Mke wangu, wapenda sana huu mti, ni kukaa chini ya mti kama hivi asubuhi asubuhi, waniacha basi ningejitayarisha na nini, lakini chai leo ilikuwa tamu.
Naam. Mm. Ah, mume wangu lazima nikuandalie.
Ah.
Ndiyo.
Sawa basi mimi sikae sana sababu unajua pilika pilika zetu za kutafuta.
Ni kweli.
Sasa ni mpaka ni waiwai ni mwanzo nipitie hapo, kuna sehemu ile hapo kwa kupanda hapo kwa nani, kwa Nicholas hapo, ile duka la Nicholas hapo Kabro hapo.
Hapo karibu na kijiweni?
Ehe, hapo hapo.
Mm.
Mpaka nipitie pale sababu kwa kuna mizigo niliacha pale.
Mm.
Ya unajua kazi zetu za kusumbua hizi.
Ni kweli za jua kali.
Sasa jua kali tucheze. Sasa hii mizigo mpaka niitwae nipeleke mwanzo kwa bosi aione ndo niende kahangaike nayo.
Ndiyo.
Sasa mke wangu, bila kupoteza muda, mimi labda nikuache.
Mm.
Baadaye nikirudi inshallah tutajua tutafanya nini. Sawa?
Inshallah mume wangu.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Kazi njema.
Ah. Ah.
Haya.
Nishukuru sana kuchukua muda wako kukubali kuwa nikusimamisha na umesimama. Kwanza umetumia busara sana. Pili, mimi ni Fadho. Natambulika sana. Yaani natambulika. Ukisikia watu kutambulika, mimi natambulika. Natambulika vibaya sana. Wewe nadhani wacheki katika watu ambao yani wanaonekana na pesa zao. Na mimi niko ndani. Sasa basi, nisiongee sana. Labda una shughuli zako na hata mimi pia niko na shughuli zangu.
Mm.
Labda ni tu moja kwa moja straight to the point wanavyosema wazungu. Waitwa nani labda mwenzangu?
Naitwa Husna.
Unaitwa Husna?
Naam.
Jina zuri kama vile wewe mwenyewe. Yaani jina zuri, yani jina lenyewe limekuvaa kama vile ulivyo. Sasa basi mimi nimetokea kukupenda Husna. Yaani nimekupenda, yaani nilivyokuona tu unavyokuja hivi, yaani kuna kitu kimenivuta. Wenyewe wanasema blood, blood, wenyewe wanasema blood combine. Yaani kuna vile zimevutana. So Husna, nimekupenda. Na labda vile yaani inaweza kuwa tuko speed speed kama issue zake, nikawa naomba kama naweza nipata namba zako kidogo.
Ah, acha nichukue zako.
Ha?
Acha nichukue zako, nitakutafuta.
Ah. Utanitafuta kwa la masihara tu haya kunipeleka huku na huku.
Nipe namba.
Ah. Kwa mtu wazuri. Yaani ni mzuri, yaani umepikika pikika vile. Ah. Fadho, jina kubwa, Save Fadho.
Fadho. Haya.
Tafadhali nitafute. Muda wowote, feel free with me. Sawa?
Ah, nitakutafuta.
We, ah. Labda nikusindikize kwa macho. Unitafute basi. Yege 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 yege. Wale wanavyosema wale mtoto wetu anavyoimba yege yege mama yege yege, ndo kama hizi sasa. Mtoto mzuri kama yule. Ukimbilia kimbilia tu kwa au wapumbavu mke nyumbani hata kipata pata. Na hivyo hivyo unipigie.
Unajua kuna watu wako na kitu chaitwa gundu. Unajua gundu eh? Yaani mimi kuwa na wewe kuna watu yani vya wakera. Hapa mtaani. Unajua ukisikia sauti yako tu aga ni kinanda, kinanda alafu sasa hawajajua siri ambayo yafanya mpaka mimi niko na wewe.
Mume wangu usinze ndugu eh?
Ah, guzo ndio nini? Ona siri kubwa iko pale kwa upishi. Unaona pale kwa upishi pale.
Mm.
Wenyewe nikiingia pale nakuona kwa bizumeka mguu kando kidogo.
Na
Koror koror. Halo, nakwambia mke wangu. Oh, ha.
jamani.
Yaani mimi mwenyewe aga najivunia kuwa na mtoto kama wewe.
Mm.
Yaani najivunia pakubwa sana. Hata mtu akaja saizi akasema tu oh, sijui na mke wangu sijui bora sijui na nini, naambia kifaa hapa na mimi kifaa hapa waone. Yaani ninavyokupenda.
Mm. Alafu nichague mimi.
Ah, nitakuchagua wewe, nitakuchagua wewe.
Ah, si wa kujisifia huko.
Yaani nakuchagua yani 100% yani.
Subiri mume wangu.
Ah, nasumbua wakati kama huo mapenzi. Ah.
Hello.
Mpe mume wako simu.
Mume wangu simu yako hiyo.
Simu yangu inakuja kwako. Halo.
Vipi?
Poa poa, nani?
Yule msichana ukanipa namba yako juzi.
Eh, halo. Halo.
Hello.
Halo. Mke wangu hii network ina shida hii mke wangu. Alafu sasa huyu nani wampiga na simu yako?
Labda nikuulize wewe, maanake wakuuliza wewe.
Mimi ninavyojua simu, hebu unajua kusikiza wrong numbers zimezidi. Unajua kuna wale watu wanasema divert labda imedivertiwa. Umeangalia settings za simu yako mke wangu? Unajua mimi sijui.
Mume wangu usinichanganye, usinizengue na kuangalia vile.
Sikiza, angalia, nisikilize mke wangu. Wewe mwenyewe wajua mimi nakupenda. Mimi nakupenda yani kwa sifa zote ninazokupatia. Bado nini naweza toka nikaenda kufuata mtu mwingine? Siwezi bana. Mtu mzuri kama wewe naanzaje mimi kwenda kufuata mtu mwingine? Acha kuwa na shaka, uko na shaka tayari. Na ni matapeli. Wapumbavu hii namba mwanzo tu delete. Ni mbaya sana. Wanaweza kupiga kuibia mpaka pesa hawa.
Eh, hemu ifute mume wangu, futa.
Wabaya sana. Wabaya sana. Tena siku nyingine tena wapumbavu.
Futa.
Mke wangu. Hawa watu wana ubaya sana. Sawa? Sasa wewe bila kupoteza muda, hebu nenda ukaniangalia andalie basi kama
Ah, mume wangu sio na wasiwasi.
ni wali kidogo. Nije nijipige pige kidogo. Usisahau kuweza kukuweka huo pweza huyo. Tena wanazi. Pumbavu mimi. Mimi nataka kujua itakuwaje nikupate namba yangu mimi badala ya kunipigia simu mimi upige simu ya mke wangu. Ulipigaje simu kwa namba ya mke wangu wakati nilikupatia namba yangu? Mbona wanachanganya lakini hivi? Ha? Mbona wanachanganya? Mimi sija mpaka sasa hii yani hainiingii kwa akili yangu kabisa. Nilikupatia namba yangu, nilikufuata nikakutongoza, sikatai, nilikutana na wewe barabarani nikakutongoza. Eh? Nikakwambia nipigie simu muda wowote, sijakataa. Ha? Umepata wapi namba ya mke wangu? Sikatai, nilikufuata. Mimi ndo nilikufuata nikakutongoza. Eh? Lakini biashara yangu mimi na kumpigia mke wangu imetokea wapi? Umepataje namba? Nikakwambia nipigie simu muda wowote, sijakataa, nilikwambia nipigie simu muda wowote. Nikakupatia namba yangu mimi, imekuwaje tena uchukue simu upigie mke wangu?
Hivi wewe uliponitongoza hukujua una mke?
Wewe bana, haijalishi bana, eh? Haijalishi kabisa. Mke ni wangu mimi. Mke ni wangu mimi. Na mimi ni mwanaume, eh? Mimi ni mwanaume. Lakini sasa makosa makubwa, mimi sina shida. Mimi nampenda mke wangu. Nampenda mke wangu, sitakudanganya. Lakini sasa tukio la kuwa uchukue simu yako umpigie mke wangu ndio linanitatiza sana. Wakati nilikupata namba yangu. Sasa fanya hivi. Nataka nikutishe adabu kwa sababu ni kidogo tu ulikuwa fanya nifeli. Nataka nikutishe adabu, siku nyingine usiwahi rudia kitu kama hii. Nini? Hii ni nini? Uko wapi? Uko wapi? Mimi hata kwanza nataka kufanya
Nipige. Sio mwanamume.
Nipige.
Mimi nilikuwa sina ubana wewe. Hata nilikuwa nakwambia tu nataka kujaribu kwa kama ninaweza kuna nini.
Haya basi, nenda kwa mkewe, mwambie umepata mke wa pili.
Naanzaje kumwambia? Ha! Hauko tena? Mambo gani ya kujitia maji huko mbavu ni sina tena amemfuata. Mimi hata ningejua hata ningefuata shughuli zangu. Jitia maji mke anakuja mara ameyayuka mara sijui nini. Amini. Huwezi amini. Kwa sababu mimi ni siku ya kwanza kukutana naye yule mtoto. Mimi nilipungika na pozi zake. Nikamfuatilia vizuri, nataka kujua yuko vipi mtoto. Umeona, nikampatia koli zangu. Nikamwambia nipigie simu kwa namba yangu, sio muda wote ule.
Yes.
Simu najua wife ni mind sana, umeona.
Si ndio?
Sasa cha kushangaza akaja tena baada nipigie mimi, akampigia wife wangu simu.
Do!
Hapo tayari noma, nikajua kimeumana.
Hapo ndo lunguza. Sasa alipataje namba ya wife wako?
Lakini ndo hapo sasa. Sito nikaja sasa round 2 nikasema nitapatana naye ile ile sehemu ambayo tutapatana.
Eh.
Sasa nilipopatana naye ile mara pili, nikamwambia bana mimi mbona sijaelewa maji yenyewe kabla niletea mimi, shona. Basi nilipomwambia tu hivi demu si akakasirika, nataka kuchukua nataka kumpigia hivi, akapotea yule demu.
Do. Eh. Wa!
Akapotea kabisa. Yaani mpaka sasa nimechanganyikiwa yani brother. Nilikuwa naelekea huko kuona hapa nikuelezee. Sababu ni kitu cha nitatiza akili yangu yani kabisa.
Eh. Eh, iza bro, pole sana. Cheki, fanya hivi mwanangu, wacha na hizo issue cha kufuatafuata mademu wengine wengine ama vipi? Wewe tulia na wife wako tu fresh.
Mara. Cheki ndugu yangu.
Eh.
Naona hakuna la ziada. Mimi acha nikimbilie nyumbani.
Ama vipi? Wewe tulia tu, nataka tulie, ama vipi?
Wewe tutaongea.
Leo hii bahari haikutoa samaki. Hii bahari leo haikutoa samaki. Naona samaki safari hii maji yameharibika, hayana samaki safari hii.
Hodi huku.
Ah, karibu shemeji.
Hamjambo hapa.
Hatuna neno. Hali yako?
Salama tu, sijui nyinyi wazima kweli.
Hatuna neno. Mbona uko ukaja mbio mbio, kuna nini?
Mwenzangu, mguu ni wako.
Wangu na unao wewe mwenyewe huko. Shemeji wewe vitu huko.
Shemeji, hawa jambo huku ndani.
Au kwa utaona ni wazima, hawana neno. Hata sasa ndio tunatoka baharini, siona tule vile niko. Toka baharini kuangalia angalia samaki na babu yangu.
Shemeji, kuna vitu ambavyo mimi sielewi kabisa.
Vitu gani?
Mume wangu na wiki 3 sijamuona.
Hujamuona?
Ndiyo.
Ah, ile jembe haliwezi potea bana.
Ai, shemeji.
Hawezi, mimi namwamini.
Mimi sielewi nini kimetokea.
Wiki 3.
Wiki 3.
Ondoa hofu. Shemeji, mimi nimekwambia mimi ile neno nitalishughulikia, wewe ondoa hofu, usiwe na wasiwasi kabisa na hilo.
Hapana. Shemeji.
Atarudi nyumbani.
Una uhakika shemeji?
Mimi ndio mkubwa wake na mimi nishakuhakikishia shemeji. Kila kitu kitakuwa sawa. Usibabaike shemeji yangu. Hapo una jembe.
Haya shemeji.
Sawa?
Acha nikuachie wewe.
Wewe hata niachie kila kitu. Lazima atarudi.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Ondoa hofu shemeji.
Sawa shemeji.
Na wasiwasi shemeji yangu. Lazima nimrudishe ndugu yangu, na mimi na hakika hakuna chochote ambaye kitakachomtokea. Hakuna. Vipi shemeji?
Shemeji.
Nimechanganyikiwa shemeji yangu.
Sasa shemegi, uchanganyike kuanzia jana umelala umeamkia hapa.
Sielewi pale ndugu yako alipo.
Nilikwambia ondoa hofu, usio na wasiwasi kuhusu ndugu yangu. Nilikwambia nalishughulikia mimi. Sasa kuanzia jana usiku wote walala nje, baridi ya kupiga. Ai shemegi.
Mwenzio nina wasiwasi na mume wangu.
Sasa kama una wasiwasi, mimi naona hili swala wacha tumpelekee baba.
Eh?
Eh? Maana nilikuona wewe una hofu sana, wacha tumpelekee baba tukamweleze baba. Maana tusilifanye la siri mwisho likatoboka. Maana ikawa majanga mengine ambayo hatafaa baba akasema tu tulimficha siri.
Ndio.
Tulificha, sio?
Ndio.
Hebu tuende kwa baba. Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salam wanangu. Haya, mwendeleaje?
Salama. Hatuna neno.
Haya, mtokako?
Kwema.
Haya.
Ah baba, si kwema hivyo baba. Kwema si kwema vizuri sana.
Naam wanangu.
Maana Fadho ana wiki tatu hajaonekana.
Wasemaje?
Juzi shemegi alikuja nyumbani akaja nielezea kwa nimetoka baharini. Akaja niambia ripoti hiyo. Pia basi mimi namjua jembe lile. Hawezi kupotea maana mimi namwamini. Lakini sasa nilikuwa na wasiwasi baba. Maana wiki tatu mpaka sasa hajaonekana.
Wanangu. Sasa wanangu, hivi nyinyi mnavyoniona tayari hamuoni kama nishakuwa mtu mzima mimi? Umri ndio huu umekwenda. Kisha hapo hapo mwajaniletea mambo ya Fadho haonekani. Si mtazidi kunimaliza mimi
Ndiyo baba, mimi nitakuwa nimemwambia shemegi kuwa wache ile neno nitalichukulia mimi mwenyewe, lakini
ama mmejipurupukia tu?
baba, mimi nitakuletaje kitu cha uongo baba? Mimi naye lini? Mimi nilikuwa niko baharini, nimetoka baharini. Unaona baba? Shemegi huyu anakuja akaja nielezea. Sasa nikaona mzaa mzaa jipu litatoboka. Litatoka usaha, nikaona afadhali nije nikuelezee baba, maana nimenyamaza nikaona afadhali nije nikuelezee.
Kitu cha kwanza ninachojua, Fadho ni mtu na akili zake timamu, hajakuwa na wazimu huo kwamba atapotea. Kisha hivi sasa mniambie kwamba na yuangalia familia yake vizuri, pengine akwenda tafutia familia yake. Ah, mtanimaliza jamani, mtanimaliza. Fanyeni hivi wanangu.
Naam baba.
Kaza mwanangu, nishalisikia hili swala. Sawa wanangu.
Sawa baba, mimi nimekusikia. Na itabidi mimi shemegi basi baba niwe namwangalia. Siwezi mwacha shemegi huyu, maana mtu saa zote kwa peke yake peke yake, juzi alilala nje. Kwanza yani hata sijui majanga gani yametokea.
Kaza mwanangu, toa shaka. Fadho ni mtu ambaye akili zake ziko sawa. Angelikuwa na wazimu hapo ningekuwa na tashwishi, lakini hakuna tatizo. Kwa hivyo mkaza mwanangu, usiwe na wasiwasi. Kaa na shemegi yako vizuri, mwekae mkimakinika, na inshallah fanyeni subra, nipateni muda, nitawaita, nitakuja waeleza. Ikiwa atakuwa hajaonekana, basi nitawaita, kisha tutaangalia tutafanya njia gani inshallah. Lakini kwa sasa na mimi niacheni mpumue ngaa kidogo.
Sawa baba.
Sawa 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 wanangu.
Sawa, nisikia.
Haya, nendeni.
Si hofu. Hili swala wacha tumwache baba. Kila kitu atatiwa. Wewe ondoa shaka kabisa shemegi. Mimi nitakuangalia kila kitu. Sio na hofu.
Sawa mkaza mwanangu. Haya, nendeni na shemegi yako muende mkaangalie shughuli zenu.
Haya baba.
Naam.
Wacha nipeleke nyumbani baba.
Basi inshallah.
Haya.
Wala msiwe na hofu.
Ah, sawa sawa baba. Na sio ushinde vyema baba.
Sawa sawa naam.
Afadhali shemeji nimekuona hapa.
Haya shemegi.
Amjambo. Salama.
Ah, niambie shemegi. Kwema lakini.
Kwema. Lakini kwa upande mwingine sio kwema.
Ah. Nini tena?
Ndugu yako amekuja nyumbani.
Amekuja? Ah, vizuri sana.
Nje twashukuru amekuja salama.
Ah.
Ila
Nini tena shemegi?
yani yongea peke yake, sijui na vitu gani za maajabu, yani simuelewi vile.
Kwa nini? Na ukimwangalia hali yake iko vipi?
Hali yake yuko sawa shemeji.
Eh.
Maana anaongea peke yake.
Hata sijui mimi ndo nimechanganyikiwa ama nienda amechanganyikiwa.
Hapa kumekuwa na tatizo. Sasa fanya hivi shemeji.
Ndio.
Wewe nenda nyumbani. Mimi naja. Sawa?
Sawa shemeji.
Mimi naja wewe. Sikia? Nenda nyumbani shemeji.
Sawa. Haya.
Nisamehe. Ha? Nisamehe basi. Kunifanya nihangaike hangaike hivi, mke wangu ana amani nyumbani. Ha? Mimi najua nimefanya makosa, nimekufuata, nimefanya makosa, nilikuwa nina mke atakana nitulie. Lakini basi nisamehe, niangalie japo uniachilie hata kidogo.
Hivi wewe mbona hutaki kumwambia mke wako ukweli? Sasa basi, wacha nikuoneshe uchache wa nguvu zangu.
Ai jamani, kuna tatizo gani tunataka kufanya? Kuna nini tunataka kukifanya? Ha! Ah, unataka kumfanya nini tena mke wangu? Unataka kumfanya nini? Ha, mke wangu. Ha. Hey. Baba, nisamehe basi, nitamwambia mimi nitamwambia kila kitu mke wangu. Mke wangu. Hey. Hey. Angalia, mimi nitaenda kumweleza kila kitu. Mimi naomba basi niachilie nikamweleze. Nitamweleza kila kitu mimi. Nitamweleza kila kitu.
Jirani. Jambo. Za masiku. Salama mwenzangu. Ah, kwema. Lakini.
Hivi we mwanamke, mbona unapeleka mambo zako za nyumbani kwa watu wa nje? Kamhudumie mumeo, ni mume wetu.
Hizo ndoto unazoziota za kweli,
Ati nini?
itakuwa ngumu kuamini.
Na itakuwa ngumu manake siko tayari hata kuiamini.
Ni na kitu kimetokea, mimi nitakueleza, usijali.
Kitu gani hicho?
Wangu mimi nataka tu ujue kwanza mimi nakupenda sana. Na mtu akifanya makosa siwa kusamehewa.
Mume wangu, hizi masiku hapa ulikuwa umebadilika sana. Nilikuwa hata sikuelewi. Umenitesa sana.
Yote hayo inasababishwa na mimi. Masiku hapo nyuma, katika pilika pilika zangu nilikutana na mwanamke, sijui labda kama na wewe ama ashakufuatilia, kwa sababu alisema alihakikisha tumepata shida sana. Lakini mke wangu, kusema la ukweli, yule mwanamke mimi nilimfuata namtongoza, lakini cha ajabu, kumbe ilikuwa ni kiumbe cha ajabu kile, mke wangu.
Mume wangu, kuna siku nilikuwa nafagia hapa pakatokezea msichana mrembo, kumbe jini.
Hayo yote ni ya kweli, na ili ilikuwa acha kutusumbua mke wangu, ilikuwa ni nikueleze ukweli tu. Nilikuwa na uoga, lakini nilijua hata nikikueleza utanielewa tu. Penda sana mke wangu, naomba unisamehe, haitorudia tena.
Mume wangu, najua hii ni funzo na wewe ndio umejifunza, na sijui ni kitu gani kimetokea hadi umekuwa kwa hivyo. Kweli umenitesa sana mume wangu, na singependa patokee mtu mwingine kwa hali hiyo.
Penda utu wako, maana nakuheshimu mke wangu. Kweli tu haitajirudia tena, sababu sijui pia baada ya hapa itakuwaje. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengine hata waona ni ndoto, lakini mimi naona ni kweli. Kuanzia leo sitakuchezea tena mke wangu, naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia.
Nikusamehe mume wangu.
Nimekutesa bila kujua kama nimekutesa.
Haya basi.
Umenifurahisha sana sana sana. Kazi kidogo. Najua mke wako hangekataa kwa sababu yakupenda sana, ila nakwambia hivi, usimuone tu msichana yote kule nje anatembea ukamtamani, wala mwanamke yeyote. Heshimu ndoa yako.
Asante. Umeniachia huru kweli ama utanisumbua tena?
Nilikuwa tunataka nikufunze jambo moja. Heshimu ndoa yako.
Sawa, mimi nitaheshimu ndoa yangu na tena sitarudia tena. Naomba unisamehe, na kama umenisamehe nashukuru sana.